Nikaambiwa sasa hapo unaweza kuwa na mtu, lakini mtu wenyewe ngoja kwa tuvute kijiji ambacho unachokaa wewe tukiangalie, je, nani atakufaa? Kweli wakavuta, kuvuta wakamuona Juma, wakasema yule anakufaa kutokana na nini? Yule ana nyota za ulinzi juu yako.
Ni yetu kama ilivyo kawaida ya channel hii bana, ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani bana. Leo tumemtembelea dada Hadija bana. Huyu ni dada ambaye kidogo saizi kuna mambo fulani hivi anayapitia yanamsumbua, ikiwemo familia yake kuvunjika, migogoro hapa na pale, kugombana na mama mkwe wake. Kwa tukasema ngoja tu tumtembelee bana, tujue anaendeleaje baada ya yeye kugombana na mume wake, yeye ile ndoa kuvunjika, hatujui kama kapata mume mpya au vipi. Dada, habari ya saizi?
Safi, habari yako?
Salama tu, kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Vipi, na nasikia una chimbo jipya saizi
Litoke wapi? Naanzaje sasa kwa mfano? Sina mambo hayo.
kwamba hawakutaki au wewe ndo huwataki?
Mimi sitaki kutokana na masharti nilopewa huko nilipotoka huko.
Ulitoka wapi tena Hadija, ili hali tunajua ulikuwa hapa hapa nyumbani?
Kwani mizimu ya kwetu?
Ulienda lini?
Masharti nilipewa mbona toka nilipokabidhiwa yule mume ndo nikapewa masharti. Kwa hiyo siwezi kawa tena na mtu mwingine mimi.
Ulikabidhiwa mume gani? Labda huyu Juma tunamfahamu sisi au kuna mwanamume mwingine ambaye uliwahi kutembea naye kabla?
Hapana, sijawahi kutembea na mwanaume mwingine kabla zaidi ya yule tu nyoka ambao kimila zetu. Baada ya kutoka hapo sasa, umeona, ndo nikapata huyo mwanaume. Na tena mwanaume mwenyewe huyu sikumpata yani kiwepesi wepesi tu, kwa sababu kule kuna mizimu kuna kama vitu kama ukiona hivi kwa macho ya kawaida unaweza ukasema vioo, lakini vile sio vioo. Vile ni kuna vitu fulani ambavyo ukihitaji kitu ukiangalia pale kuna dawa ambayo wanamwaga. Kwa hiyo ukishamwaga ile dawa ukiangalia pale unachokitaka basi unachaguliwa pale.
Kidogo mimi sijaelewa unachokitaka ni kitu gani? Ni pesa, mume, mke mzuri, labda mali, nini? Kitu gani ambacho pale yani sijaelewa kwa upande wangu mimi.
Sana sana pale wamelenga katika nani, mume au mke. Kwa mfano mimi hapa, mimi kama mimi, umri wangu ulivyofika tena baada ya kuwa na ule nyoka kwa sababu kwa muda wa mwaka mmoja ndo nikaambiwa sasa hapo unaweza kuwa na mtu, lakini mtu wenyewe ngoja kwa tuvute kijiji ambacho unachokaa wewe tukiangalie, je, nani atakufaa? Kweli wakavuta, kuvuta wakamuona Juma, wakasema yule anakufaa kutokana na nini? Yule ana nyota za ulinzi juu yako.
Ni kwa nini walifanya vile? Ni kwa nini? Lengo lilikuwa ni nini?
Lengo kubwa lilikuwa yani kwa mfano si nimekwambia, yani yule kijana ana nyota ya ulinzi. Ina maana katika yote yale ambayo niliyopitia, changamoto zote niliyopitia, umeona, bila Juma mimi ningeshapotea. Lakini Juma ana nyota kali ya kunilinda mimi.
Na labda nikuulize swali, kabla hujaachana na Juma na baada ya kuachana na Juma, kuna labda kuna cheating yoyote ambayo uliwahi kuifanya nje ya kutembea na Juma tu? Yaani namaanisha uliwahi kutembea nje ya ndoa?
Mi bwana, kutembea nje ya ndoa sijawahi, ila nilitongozwaga na ule Frenki, na ndio maana kipindi kile nikagombana na mama kwa sababu ya Frenki, lakini Frenki bado sijawahi, nilikuwa bado sijawahi kutembea naye kimapenzi. Ilikuwa tu ananitongoza mahusiano tu ya maongezi ya kawaida, ikawa kama best, mimi nilikuwa namfanya kama best friend. Lakini sikuwa kabisa na mategemezi eti labda nikalale naye, hapana.
Lakini kwa nini uliamua kumkubali Frenki na unajua kabisa kuwa masharti umekabidhiwa mume mmoja tu ambaye ni Juma, na unafahamu kuwa haya ni masharti, na masharti kwa kweli ni tofauti na sheria. Sheria unaweza ukaivunja na ukajua kabisa nini kitakachofuata. Masharti unayafahamu, kwa nini ulifanya vile?
Unajua ndugu mtangazaji, unapotendwa mtoto wa kike, sasa watoto wa kike tuna akili, yani sijajua tuna akili gani, kwa sababu mwanamume anapotukela kwa muda huo hatukai kufikiria nimekosea wapi na nimefanya nini. Sisi tunafikiria tu yeye kasikanifanyia hivi na mimi ngoja nilipizie hivi. Yaani tuna mtindo ule wa kuvutana. Wewe ukifanya hivi na mimi nafanya hivi, yani kukomoana.
Sasa nilifanya vile kwa maana nikajua nitamkomoa nani? Juma. Umeona? Sasa kumbe ilikuwa sivyo, lakini bahati nzuri sikulala naye. Naona ningelala naye mizimu ndo kabisa ingenizuru.
Lakini ulikuwa unafahamu.
Nilikuwa nafahamu sasa vitu vingine, unajua ukiwa na hasira haichagui sehemu. Yaani hasira bwana, siku zote ndio maana nasema hasira hasara. Nimeamini kweli hasara. Kwa mfano haya ningelala naye yule mwanaume. Sasa ni unafikiri sasa hivi ningekuwa katika hatua gani? Ningezulika vibaya mno kwa sababu masharti yalikuwa kule ni makali.
Sasa labda dada yetu, kwa hiki kinachokutokea saa hizi, kwa wewe kuachana na mume wako kipenzi, ambaye kidogo unasema ni ulikabidhiwa kwa na mizimu, lakini sisi hatuna imani sana kwa hiki ulichokifanya na kwa hiki kinachoendelea. Yeye Juma anakuwa katika hali gani saa hizi? Anakuwa anajua kabisa kwamba amekukosea au yeye mwenyewe hajitambui, hajui chochote anachokifanya?
Juma anajua, kwani asijue? Hajui mateso yangu mimi ninavyoteseka. Au ana simu labda nione mimi jinsi gani ninavyolalamika mbele ya media akanionea huruma. Anafanya kusudi tu kuniumiza mimi Juma. Lakini ajue wazi mimi bado, yani moyo wangu bado upo kwake. Yaani akitembea yeye mimi nipo nyuma yake. Akae na kufahamu hilo.
Na ukiachilia mbali hayo yote, yeye upande wa Juma anafahamu kuwa mizimu ndio iliyompendekeza yeye kuwa mume wako? Yaani ana taarifa yoyote?
Kwa upande wa taarifa hizo inawezekana akawa hana, lakini tulishawahi kwenda mimi na yeye mpaka kwenye mizimu. Na mila za kule zote walizozifanya Juma anaelewa. Kwa vitu vingine tu anaamua tu kufanya kusudi ili sijui kunikomesha au ni vipi, sijamuelewa. Lakini kuna baadhi ya vitu Juma anavielewa kwa sababu nilishampeleka kule na ameshatambikiwa yule, ameshavishwa kaniki, ameshaoshwa madawa ya kila aina. Sasa cha ajabu nini mpaka leo kuwa hivi? Yaani mimi hapa, mimi nipo na nini na, yani hapa ndugu mtangazaji, mimi nipo dilema. Sielewi, yani nipo njia ya panda. Kama sio mama yake kamfanyia dawa ili amvuruge Juma, sijui. Hapa kuna namna ndugu mtangazaji.
Labda nikuulize tena swali, na umeishi na Juma miaka yote hiyo, ni kwa nini Juma kuna baadhi ya vitu vifahamu kutoka kwako? Yaani hizi habari za mizimu kuwa wewe yeye alichaguliwa na mizimu, kuwa wewe ni mtoto wa mizimu, kwa nini hizi habari hukumwambiaga toka awali ili afahamu na ajue namna gani ya kuweza kuishi na wewe?
Kujua mimi mtoto wa mizimu Juma anajua, ila kusema labda mizimu iliangalia katika kijiji nani anakufaa, hilo kweli nilimficha. Utaonekana mimi yani ndo nimebezi sana katika hayo mambo, au nimemfanyia dawa ili kumvuta awe na mimi. Ndio maana sikuweza kumwambia. Unajua wanaume wengi bwana, unapoishi nao ukimpa siri yote ya maisha yako baadaye nakuletea dharau. Sasa mimi nikajua Juma hapa nikimpa information za maisha yote ambayo nimepitia mimi ataniletea dharau.
Lakini anafahamu kuwa, yani endapo angekuwa amejua kuwa tayari alishachaguliwa na mizimu, sidhani kama angeleta habari ya dharau, sidhani kama angekusumbua, na sidhani kama kuna haya yote angetokea hata yanayoendelea mpaka hivi sasa.
Mimi nilihisi labda nikimwambia ukweli anaweza akanikataa moja kwa moja kabisa, yani kabla mambo hayajawa mazuri. Kwa ndio maana nikaficha ukweli mwingine, kwa sababu unajua sijampa ukweli labda mimi nilala nyoka kabla. Sijampa ukweli huo kiukweli. Na wala sijamwambia eti wewe umevutwa na mizimu kuja kwangu. Sasa maana mwisho wa siku tungegombana, ningesema kwanza watu wenyewe mmenivuta vuta tu, ilikuwa sio kwa hiari yangu. Unajua kashfa inakuwa hazipendezi wakati mwingine.
Sasa kwa hiki kinachoendelea mpaka hivi sasa, Juma amekukataa. Juma hakutaki tena. Juma ndo hivyo tena, amepata mwanamke mwingine. Wewe unaamini kuwa Juma atarudi kwako?
Juma atarudi japo atachelewa. Kurudi atarudi japo atachelewa. Na mimi sitokata tamaa. Kwa sababu yule ni wangu na ataendelea kuwa wangu. Huko atahangaika tu. Yaani huko atahangaika tu, na yani yule mwanamke asitegemee kama pale kwa Juma au Juma atapata mimba yule mtoto, yule mwanamke amzalie mtoto mwingine. Abadan. Yaani nitamfunga, atajuta maisha yake.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kumkomoa nani? Kumkomoa Juma, kumkomoa mke wake, au kuikomoa familia nzima? Maana sijakuelewa bado.
Ndugu mtangazaji, mume anauma. Na raha nilizokuwa nazipata mimi sasa hivi anazipata mwenzangu. Hiyo nikifikiria ndio usingizi nakosa kabisa. Ushanielewa ndugu mtangazaji? Sasa yule mwanamke aulizi mwanaume huyu namna gani au mke wake alimwacha wa design gani? Jamani, mnaingilia tu ndoa za watu, mjue watu walikuwa naishije, watu walikuwaje. Mnaingilia ingilia tu ndoa wadada, kweni makini. Msiingilie ndoa za watu ovyo ovyo tu.
Sasa wewe lengo lako ni nini? Kutimiza masharti ya mizimu au kumrudisha Juma au kumkomoa yule mwanamke? Maana kidogo hapo sisi bado tunapata ukakasi.
Yaani yote haya yanawezekana. Kurudi kwa mizimu na Juma wangu pia, na kukomesha wanawake wenye tabia kuingilia wanaume za watu bila kuuliza mwanamume alikuwaje na alikuwa anaishi vipi na mke wake alikuwaje na wamegombana nini mpaka wameachana.
Lakini Hadija, kuna watazamaji wengi sana walikuwa wana imani sana na wewe, na wapo ambao waliamini kuwa dada yetu amebadilika, saizi yupo na maisha yake. Yaani nikimaanisha yale matukio ya nyuma tayari kuna watu walikuwa na imani kuwa tayari umeshaachana nayo kabisa. Sasa sielewi ni kweli uliacha? Maana ulisema mimi nimeacha, saizi ni kazi yangu ni kusaidia labda watu. Ni kweli uliacha au ilikuwa ni ndondocha, yani ni mchezo tu wa kutufumba akili?
Kiukweli nilizamilia kabisa kuacha hizo habari kabisa, nilizamilia kuacha. Lakini unajua ndugu mtangazaji, kuna vitu vingine ambavyo vinakurudisha. Yaani vinakurudisha nyuma kabisa. Wewe unataka kupiga hatua kwenda mbele, kuna vitu vinakuvuta urudi nyuma. Kwa mimi vitu hivi ambavyo vinavyopitia sasa hivi ndio vinanivuta mimi niweze kurudi nyuma tena.
Basi sawa, Juma ndo huyo hayupo. Tayari ameshapata mwanamke mwingine. Utatumia labda mbinu zipi kumrudisha Juma? Na maanisha ukiachana na habari ya kumkomoa mke wake, ukiachana na habari ya kumfunga sijui kizazi mwanamke, yani tukiachana na habari ya mwanamke, unaweza ukatumia mbinu zipi labda kuweza kumrudisha Juma na hatimaye siku moja tukakuta mkiwa pamoja?
Juma atarudi, kuna mbinu mimi nitazitumia. Inabidi tena nirudi kwenda kwanza kwa mizimu kule, kwanza nikaombe msamaha kwa yote ambayo labda kwa yote ambayo niliyofanya, mara kwenda kanisani, mara kwenda hivi, mara kwenda hivi, nikaombe msamaha. Najua tu watu watanikubalia kwa sababu ni mjukuu wao. Wakishanikubalia ndio hapo sasa tunaianza kazi ya kumrudisha yule mwanamume kinamna yoyote. Iwe kwa kimvuli, iwe kwa mwenyewe mzima.
Na inawezekana.
Na inawezekana
Na upendo utakuwepo kweli kabisa, upendo wa dhati ule.
utakuwepo tu. Si malimbwata yapo? Nikiona nalega malimbwata yangu nayaanzisha tena kama ya mwanzo.
Da, bana mtazamaji, Hadija bana, huo ni msomo wake, bado anaendelea kumpambania mume wake na hatimaye aweze kumrudisha bana. Sisi ngoja tutaendelea kujuza nini kinachoendelea. Dada Hadija, kuna watazamaji wa kutazama hivi sasa, neno moja kwao.
Mimi nachotaka kuambia ndio hivyo. Mnaweza mkaona huyu Hadija mpumbavu, huyu Hadija analilia mapenzi. Mimi niacheni tu niendelee. Mimi nitaendelea kulia mpaka mwisho. Nitazipata tu mbivu zangu.
Bana mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza. Endelea kuwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata habari na matukio yanayoendelea katika chaneli yetu. Asante.